Bahati Kenya surprises her wife, that is Diana Marua, with a ring worth 150,000 Kenya shillings. She was definitely surprised in Dubai, where they definitely went for a short vacation. This is it. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Let us dive into this particular deep conversation and dig deeper and see, is it true or they are just finding a way of crowd chasing out there? For the past few days we have been seeing Diana Bahati saying that they are planning their wedding this particular coming year, but they have been saying this for the last 6 months. This year, this year, this year, there is a big announcement coming, there is a big wedding awaiting, but you know what? It is just all fake news. You guys, my guys, you remember last year? Last year I tend to remember this particular day where Bahati Kenya said that, you know what, I'm going to wed Diana Bahati on 12th December 2023. You guys, my guys, it didn't happen. It was meant to happen on that particular day. I don't know what happened in that particular day, because the wedding walianza tu kuilukisha tu kiasi, because the only wedding yenye tuliona ya mabeshte wake yenye ilifanyika is that of director Richie. It was such a very huge and big wedding. Well, definitely Bahati maybe ameingia kwa ile category ya wale wasee huanga wana tense wakisikia hii ni wedding na anataka wedding kutesa, maybe anaona, ai, this is not going into the particular best direction, because last year, if there was one very big wedding that happened last year, it is one of Akothee with that particular Irish man. But definitely you guys know that that particular wedding haikuenda mbali, na wasee wengi walikuwa wanasema ayayayaya, Akothee hawezi pata bwana. By the way, hiyo story yao iliendanga aje? Because I later realized that they were just playing games. Alikuwa ametafuta tu mzungu mwitu huko akamleta. They did a wedding, a very huge wedding whereby all celebrities were invited in that particular wedding. People were arriving in choppers, in expensive cars. The budget was humongous, but that outshined, and definitely it was the biggest wedding in Kenya 2023. So Bahati could not even dare or touch or dream to do a particular wedding, because he definitely saw that if Akothee has set the bar this high and I pretend to be the biggest artist in East Africa, what should I prepare for my wedding? That was definitely the biggest question coming from Bahati Kenya. But you know what? Bahati still is juggling around, not knowing when to do the particular wedding. He is just there, saying the particular days, and when those particular days come, he definitely realizes that he is not ready for a white wedding. Guys, do you know that when you do probably a white wedding, it only happens once in a lifetime? You don't have to repeat it. It have to be a best moment for a couple, especially women. I tend to hear that many ladies out there tend to say that, on my wedding day, I love to do a church wedding. I love. To us men, we are just, wow, you love a wedding? Because to me, I don't see anything fancy in a wedding. It is just enjoying yourself, seeing people wearing gowns and probably eating cake. But when you tell your lady, maybe I can make sure that you wear a gown in a very short time and make sure that you eat the best cake, but let us not invite a lot of people so that we can have even it is at Anthony, is it called an attorney wedding, Whereby you and your partner with other particular relatives or representative from both sides, you go perhaps to a DC's office, you sign the documents, and you are being given the certificate and you sign, and it is just like that. Kaput. Everything is put in order in that particular time. I don't know much about that, but what I know is people love short, simple wedding, especially men. But when it comes to ladies, they prefer complex, expensive, famous wedding planned in a very humongous estate. Look at this. The bridegroom wants to be in this particular scenario like in a different world. Look at my guy. Is there making sense about that? Just planning a humongous wedding. I don't think so. So that is one particular point yenye Bahati anaangalia anaona, mi nikifanya wedding kubwa hivyo si nitasota sana, si hiyo do naweza itumia kuinvest place ingine. By the way, and when you look at it very very clearly, you will see that definitely that particular guy has a point, because imagine you are spending more than a 30 million Kenya shillings on a wedding, just making sure other people are happy, because wewe utakuwa umeenjoy aje? Unaweza enjoy 25 million in another way. Maybe unaweza jenga hapo kija moja hatari, ujenge flat moja hapo, uweke Airbnbs. Mambo ni mengi, mambo ni mingi hii mtaa. Although these particular celebrities pretend to be having a lot huge of money, kuna kitu moja hamjai jua. Wedding is also a sponsored event. So chenye Baha sahii anatafuta masponsor. Ajue gown yenye bibi harusi atavaa itakuwa imehayaliwa kutoka this particular company, shoes zitakuwa zimetoka hapa, who will take care of the hair, who will take care about the food, the decor. Alafu watajipanga, maybe you don't know, maybe bibi harusi hapo ataland na chopper, because I expect that from a Kamba man, because they tend to say that when you go Kamba, you never come back. Hey, ama wewe hujaisikia hiyo msemo? It is just very very simple. Ukiolewa na Mkamba huanga hurudi. Mtu wangu, inakuanga hivyo. By the way, kwa wale wanaume huku nje, muna plan kuoa tudem tu Kamba. Let me tell you how it just goes down, because it is very very complex. Mkiendanga kupeleka mahari kwa kina dem, nyie hukuanga ni nyie mnaenda kupikiwa. So nyinyi mnaenda kunegotiate. Sasa kwa Wakamba inakuanga the other way round. Mnaenda kwa kina bibi mapema, mnapika, mnaserve hao wasee chakula, mnaosha vyombo, mnamalizia kila kitu. Sasa just imagine mjaka hapo mmoja, unajua Jaluo jeuli. Mjaka mmoja hapo mjeuri kabisa, wameenda kuoa Mkamba. So aende to that particular place and he will be like, "Ah, omera bana, hii siwezani bana." Yeah, because it will be so complex for them to fit in that particular scenario. But it is always like that. When you go to Kambas, that is their culture, you have to respect it. And when you go to Kikuyus, you will be ready with a swimming costume, because it is about that particular time you are ready to dive in a whole sufuria. Yani una dive hivi kwa sufuria, unatoka na kikabeji hivi kiwaru pale, alafu maji sijui wanaekanga ocean mzima, yeah? Because Wakikuyu nao kudilute, wana diluting kila kitu. Jameni, what's the problem with Wakikuyu? Wakikuyu nilisikia hadi mayai wanaekanga maji. Jamani, mayai, mayai. So that may be an ancestral problem. Maybe mwenye aliwafunzanga mambo ya recipe, hapo alichanganyikiwa kiasi. Juu kila kitu yao wanasikianga, Ongeza kadhufu mani, ongeza. Because Kikuyus tend to be happy with this particular soup. Kila place wanakuanga lazima ikuwe na kasupu. They tend to love that, and that is their culture, and we definitely respect them for that, because you never know. Everyone has his own weakness, and every particular community has its cons and his pros. But let me tell you one thing, marriage is so beautiful. In fact, nagoja this particular marriage ya Baha nione venye tu itakuwa, because Baha amekuwa akipostpone, tutaifanya next year, this year, next year, this year. Hawakuja kuja hapo into a very good agreement. But there is one particular thing I know, itafanyika hata kaa si mwaka, but it's before 2027, because kijana Bahati Kenya, he wants to run for a member of parliament coming 2027 for Mathare constituency. You guys, my guys, will you vote for this particular guy? Because one thing I understand about Bahati is a down-to-earth particular guy, a simple guy. Ye huanga anaweza tu kubond na mafans mbaya. So even to kwa wase wa kawaida, I tend to think that he will definitely do that. He will definitely do an amazing job, because he is very, very good at delivering. Whatever he promises, he delivers in totality. Huh? Because yeye sahi last time alijaribingi, akakosa kutumia hapa akili, akaingia chama inaitwa Azimio, oh, it was a coalition, akapatiwa pale kiti pale na Jubilee. The last particular days haku campaign ati ile serious, but hata wasee hawakuwa sure kama huyu jamaa anasimama ama anaanguka. The day of kupiga kura ndio wanaona, na kijana wetu ako kwa ballot, but hatuko sure kama anasimama ama, because baba alikuwa amesema huyu kijana ashuke atapatiwa kiti. Kuna jina moja funny aliitangwa pale na Rao, because Rao hakuwa anajua huyu kijana, yeye alimuita tu jina random, akamwambia, "Shuka wewe, tutakutafutia kiti, utapatiwa sijui, cabinet secretary." Wacha wagoje, kikahesabiwa 2022. Baba aliuma nje, Baha akauma nje. So wote walikuwa wanalia kwikwi, each and every particular, no one was there to console them. But you know what? Baha anajuanga hii maisha, you have to rise and fall. And when you fall, you don't stay there falling. You have to uprise. Is it uprise or you definitely have to rise again? Definitely, that is the word. Sijui mbona hapa kizungu ilikuwa inataka kufanya ile kamambo. Unajua kizungu ikiamua ni kukufanya ile kajambo, itakuwa too tricky tu tena sana. But you know what? I definitely have to say that this particular guy coming 2027, if you definitely have a good idea, imagine wasee mchagueni, because huu ni kijana mwenzetu, he has a vision, he knows problems kwa ground kunakuanga aje, anajua tunafaa kuondoa nani, tuweke nani kwa hiyo kiti, because he understand the ground better. Alafu hajatoka from a rich background, ametoka pale kwa maskini. But let us not be saying this ati kugauge wa viongozi, ati utagauge huu mtoto ametoka place iko na maskini, ule mwingine ametoka place iko na rich people. Tukianza kucompare in that particular sense, imagine tutakuwa wasted. Tutakuwa wasted. Kumbuka 2022, wasee mlisemanga aje? Wacha tutafute, tuchague mtoto wa maskini, life itakuwa poa. Watu wangu, kimeturamba. Sisi hata tunauliza, si turudishwe tu nyuma kidogo, tuende kwa hiyo ballot, tuonyeshe watu wengine kivumbi, because we are seeing dust.
Wanasemanga simps sees dust, but sisi sio simps, but tunakasikizia venye economy imetugonga. Zakayo huku amekataa katakata kushuka. I don't know what is his problem. By the way, na juzi nimeona sijui akisema what and what and what. Mambo mbaya, mambo yenye hata hai add up. But you know what? We have to cope up with these particular small small problems na life itaendelea, mambo tu itakuwa tu poa. Anyway, ladies and gentlemen, this is it, and I tend you to tell you each and every particular day. Remember to like, subscribe and share. So Baha, hii ring amenunua hata mimi inanishangaza because it is such a very beautiful ring, but hakuna msee anaweza jua difference ya pete ya 157 thou na ile ya 5K. Who knows? Many people don't know the difference. So ukikuja hata hapa kutufrontia, sisi tutakwambia hiyo ni matul, ni mabati tu. Tutakwambia hivyo with mabati imewekewa crystals. So na imepaintiwa. Hivyo ndivyo haters huanga wanabonga. Sio ni mabati tu. Hii ni live. Ushaienda hapo ukaona msee amepita na Probox yake. Wewe uko na Subaru, huna gari ingine, unaendesha Mitsubishi, uko na Subaru, hizo ndizo tu uko nazo. But ukiona msee anapita na Probox unasema ila ni nini bana? Si ule heli angekataa kununua gari anunue bike. Saa hiyo ni nini alinunua? But what you don't know about it, hiyo ni gari. Gari hata uidharau aje, hata ikuwa mzee aje, hiyo ni gari. Unajua kuna zile gari hata huanga zinaenda na speed iko chini sana. Imagine huanga unampita huyo msee kwa road. Yako na gari na wewe uko miguu. Yaani unashindwa, hii gari yake ni ya kumzuia tu asinyeshewe. Hiyo tu. Hakuna kitu ingine because when it comes to speed, gari inaenda kama mwenda kombe. Ilikuwa inaitwa mwenda kombe ama inaitwa mzee kombe. Kiswahili nataka kunifanya ile kamambo, but you know what? It is not lucky. Baha amejaribu sana, sahii ako na watoi. Ni watano ama ni wasita, hebu tuone. Kuna Majesty, kuna Heaven, kuna Morgan, kuna Malaika, nani mwingine, kuna Mueni, nani mwingine hatujataja. Ako nao watoi na bado ako na nannies. So ukihesabu zile do huanga wanatumia for shopping in that particular house to feed more than 20 people or 20 people at max in one particular day. Enyewe ni job. But anyway, hata wao tunajuanga deals zenye huanga wanafunga huko na very many companies, si deals hivi hivi. Wao huanga wanachapa madeal hapa ukule, because when it comes to betting companies wako na kaa tatu, ikifika kwa simu wako na sponsors, ikifika kwa unga wako na sponsor, each and every particular sector wao wamejipanga, wamejibrand, so life yao hawatateseka tena sana. That's the reason unaonanga wao wanaweza tu kulive that particular expensive life. But wasee niliwaambianga aje, usipatiwe pressure na social media. Hii pressure ya social media wachana nayo tu, my friend, because some of things that happen behind the scene, before you see those particular good, good photos, good, good videos, there is a lot that goes behind the scenes yenye hata saa hii hamjawahi jua. Just imagine tukiweza amua kurelease the behind the scenes the, oh, I have said the, niko na ukamba sam, tuweze kurelease hizo those particular behind the scenes za hawa wasanii huku nje, mtacheka muanguke, because maybe you people just likes to call them rich friends. Mnaonanga each and every particular time, hey, hawa ni wase rich, huyu sijui ako life the next level, sijui wako aje. But one thing that you don't know, hey, kinaramba wasanii huko nje, isipokuwa ni showbiz.
Wasanii wanateseka huku nje. So ladies and gentlemen, hiyo pete wewe, to your opinion, wewe unaonaje? Yeye ni Gucci ama ni oriji? Because no one knows the difference. Mi hata ukitokea hapo na pete sijui inakaaje, useme ulinunua 1.5, nani atakata? Hata ile tai Murkomen alisema ni ya 150,000. Wewe uliona difference ya hiyo tai na tai zingine? Imagine mimi sikuona. Hata akisema suti ni kusema amesema tu. But anyway, price varies and price is the king. Everyone has his own price. So even for this particular couple, don't worry or don't be amazed so much kuona si wako hivi, sijui anaishi hivi. Bora yake isikupatie pressure. Isikupatie pressure. So watu wangu wa power, iwabambe tena sana. My good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Until the next one, guys, adios, peace.